Ni Vodacom Premier League 2021 Anga Coastal Union. Karibu sana. Mwamuzi wa mchezo huu dimba la kati ni Ali Simba, match commissioner ni Shabani Shata kutoka Kigoma. Hii ni lineup ya Kagera Sugar, kikosi cha kwanza Benedict Tinoko kama kawaida, Vitalis Mayanga pamoja nao Nassor Kapama. Coastal Union Diae Makunga yupo langoni pale, wakati katikati Bushehe, lakini safu ya shambuliaji Ryzen Abdul kama kawaida katika mashambulizi. Kocha wa Kagera Maxime wana alama 18 lakini wako nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi. Wachezaji pia wakiendelea kupasha pasha misuli ili kuona kwamba mambo yanakwendaje, na kabumbu tayari limeanza kutoka Kaitaba hapa Kagera Sugar na Coastal Union. Karibu sana katika matangazo ya VPL. Kukuletea matangazo haya ni mimi Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR. Karibu sana. Piga pasi ndefu kule, kina anatokea linda lango, wananufaika. Haya, Saluma Ali Salumu, Albano Mtenje na kwa chini, mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Abdul Suleiman bila shaka ndiye anakwenda kuwajibika na mpira huu Abdul Suleiman, lakini nagonga ukuta. Isa Bushehe, Isa Bushehe anacheza na Abdul Suleiman. Vitalis Mayanga anaipambanisha katikati kule, nafasi kwa Kagera, lakini anakaa vizuri Hassan Makonga. Hansi Masud tena naijaza kuipambanisha katikati, lakini anakaa vizuri. Haya, nafasi kwa Coastal, lakini anapoteza nafasi ile. Cheza na Abdul Suleiman, naye anaisambaza pembeni kule, anajazwa katikati huku, lakini anakaa vizuri Benedict Tinoko bado anamtafuta mtu Coastal Union, anaipambanisha Mtenje. Abdul Suleiman anapunguza umbali wa uwanja. Haya, Isa Bushe mtaalamu huyu anaijaza katikati huku, lakini kaa vizuri Kagera. Mza na walinzi wake, ulikuwa ni mpira wa kurushwa. Hansi Masudi anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Hansi Masudi anapiga hii katikati kuipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Mwaita Gereza. Inapenyezwa huku kwa Abdul Suleiman onside. Abdul Suleiman anapambanisha, lakini anapiga mpira ambao ametanguliziwa Isa Bushehe. Isa Bushehe, lakini anakaa vizuri Benedict Tinoko. Alikwisha fika Bushehe. Mwamuzi anaita madaktari waende kutoa huduma ya kwanza. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza, wanaondoka. Coastal Hans Masudi. Hans anaipambanisha kule katikati, lakini anakaa vizuri. Tenje Albano anashindwa kuinasa ile, lakini bado anayo. Haya, maji mengi, maji mengi yametanguliziwa onside. Nafasi hii maji mengi, maji mengi anaijaza katikati huku, lakini anapishana nayo Abdul Suleiman. Abdul Suleiman bado anayo yeye. Haya, namwachia Mwijage Eric, lakini haya, Mwijage Eric anaijaza huku, lakini anakaa vizuri DL Ali Ramadhan anaipambanisha kule 18. Haya, ingine nafasi. Haya, Vitalis Mayanga anacheza DL Hassan Makonga. Vitalis wakati huo DL Hassan Makonga naye akijiweka sawa. Free kick hii, tazama, mejaza Ramadhan. Haya, poteana poteana kwa utulivu Abdul Suleiman. Haya, imefika Vitalis Mayanga, imewekwa ile kamba. Hata hivyo mwamuzi anasema mtu alikuwa amejenga kibanda. Hassan Mwaterema iga kulia huku kumtafuta Vitalis Mayanga, imefika on control, kina nakaa vizuri na Coastal Union. Hans Masud Isa ametanguliziana, ni nafasi bila shaka kwa Coastal Union. Raizina Fedhi, Hans Masud anaichonga huku juu, lakini Haijawa rahisi kama ambavyo Ali Ramadhan anachezesha mtu kiufundi. Haya, amefanikiwa, ameijaza kule, lakini anakaa vizuri DL Hassan Makonga. Bado ni bila bila mpaka wakati huu, dakika zikiwa zinaendelea kuyoyoma. Kocha Maxime akiendelea kutoa maelekezo kwa kijana. Haya, ameiacha hapa kwa Isa Abushe. Maji mengi anaitanguliza kitaalam, maji mengi, lakini wanakaa vizuri vijana wa Kagera Sugar. Benedict Tinoko, Hamad Rajab, maji mengi, unaweza ukakimbia peke yako na ukaumia peke yako. Kibailo, Vitalis Mayanga amekataa pasi ile, anaondoka hivyo. Coastal Union pango na kolea. Haya, mtangulizi wa Hansi Masud. Hansi Masud ameshikishwa mtu, mwamuzi anafunika penalty. Mwaita Gereza wanapata penalty hapa Coastal Union na wanapongezana, hata goli bado halijafungwa. Mkwaju huu wa penalty ni yeye na Benedict Tinoko. Abdul Suleiman, mwamuzi amekwisha ruhusu. Abdul Suleiman, penalty nzuri, penalty tamu, penalty ya kiufundi. Macho ya Benedict Tinoko yaliuona mpira unaelekea wapi, lakini kasi ya mpira ambao ameucheza Abdul Suleiman analeta upendo hapa Kagera. Sasa tutazame nini kitatokea. Hiyo imejazwa katikati huku, lakini inaondoshwa. Vitalis Mayanga anaitazama tu, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba hili la Kaitaba. Kagera Sugar 0, Coastal Union 1. Ni dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, mambo yakiwa yanaendelea, wakati Coastal Union wakiwa na goli moja mkononi la Hassan Jafari Kibailo anapunguza urefu wa uwanja. Hassan Jafari Kibailo anaipambanisha kule onside, lakini inakuwa ni goal kick. Wajibika na kona hii naijaza katikati huku, nafasi hiyo anakala vizuri Benedict Tinoko, ijaza hii katikati huku, lakini Benedict Tinoko anatokea tena kwa kazi ngumu ambayo ameifanya katika sekunde hizi chache. Kati wa wadau hapa wakiendelea kuwasiliana nini, kupeana update za kile kinachoendelea Kaitaba hapa. Gereza piga mpira mrefu, mwamuzi anasema kuna foul imefanyika bila shaka na anatulizwa. Haya, inajazwa hii katikati huku, napigwa heda, lakini mpira bado uko pale pale. Haya, nafasi kwa Kagera, wanaweka kamba Kagera. Mwamuzi wakati huo kuna mchezaji yuko chini wa Kagera, Nassor Kapama anairudisha Kagera mchezoni, amechukua mpira amekwenda nao kat. Wakati huo kuna mchezaji yuko chini wa Kagera, Nassor Kapama amelevel scoreboard sasa ikisomeka Kagera 1, kadhalika Coastal Union 1. Haya, shughuli imeanza sasa. Tinoko sasa mpira juu juu huu. Haya, ni nafasi hii sasa kwa Kagera Sugar, atafanya nini? Lakini bado anayo Mtenje, ameitenga huku. Haya, nafasi kwa Coastal Union, atafanya nini katika nafasi hii? Bado anapaka rangi kule, anaiweka, lakini anakaa vizuri. Nafasi oh! Anakaa vizuri Benedict Tinoko akiiweka salama. Coastal Union amepambanisha kule Isabu Shehe. Abdul Suleiman ameitanguliza, imefika kwa Isabu Shehe.
Ekewa reli na Abdalla Mfuko. Mwalyanzi bado anamchekecha mtu huku. Haya, ni nafasi kwa Kagera, cheza vizuri. Tafanyika nini hapa? Anazunguka nayo Mwaterema, ameipambanisha Ali Nasoro, uchukua mpira huu. Mwaterema ameacha kisigino, ameuza timu sasa, naweza nikasema hivyo. Mtenje Albano, Mtenje ni goal kick. Abdul Somado anakwenda nje, bado anayo Kagera Sugar. Charles Luhende ameanza haraka haraka na Mwaterema, nagonga kisigino kwa David Charles Luhende. Luhende ameipambanisha kwa haraka, goli la pili, super sub. Peter Mwalyanzi anagonga kichwa kimoja cha dhahabu, anakuambia thamani ya sukari unaielewa wewe, hata wewe na upendo na mahaba gani, radha yote utaishindanisha na sukari, lakini sukari ni zaidi yao. Hino Kagera Sugar anaifanya Kagera kushika uongozi sasa hivi. Tazama hiyo, DL Hassan Makonga anashangaa tu, angalia hiyo, apambanishwa na Hansi Masudi huku. Haya, nafasi pengine kwa Coastal, lakini anakaa vizuri Benedict Tinoko, cheza heda. Haya, Mwangosi anafanya mistake, anamweka chini mtu, mwamuzi anasema ni foul. Hansi Masudi imefanyika foul pale. Wakati huo mwamuzi pia anawaita madaktari na anatoa lawama Ali Nasoro kwa Hans Masudi. Upande wa Kagera, ni upande wa Coastal Union anafanya mabadiliko pia, ameingia Haji Ugando. Ali Nasoro anakwenda kuicheza hiyo free kick. Nini kitatokea? Wakati huo DL anajipanga. Haya, Ali Nasoro ameipambanisha kwa goal! Sadat Mohamed this time around, kutangulia sio kufika. Hiki ndicho kinawatokea Coastal Union. Walianza na bao la kwanza, kaja kusawazisha Nassor Kapama. Sa Peter Mwalyanzi akaweka la pili na la tatu sasa linawekwa na Sadat Mohamed. Nassor Kapama alichonga free kick nzuri, natua kwenye mguu wa kulia wa Sadat Mohamed. Wameletwa kati sasa Coastal Union. Hansi Masudi ananyosha moja ndefu na kuwa ni goal kick. Ali Nasoro akichafua katikati hapa, lakini anafanyiwa foul. Wakati huo nyuma yake kuna watu wengi kwelikweli. Muhidi ni goal kick na kumfanya Benedict Tinoko kuthibitisha mpira ule bila hata kuugusa. Hajafunga bado vile Sadat. Kili control na kataa Sadati bado ameinasa. Sadat anapambanisha huku, lakini Salum Ali Salum anaiweka salama Coastal Union. Katika Coastal Union wakali wa mapendo haya imejazwa huku katikati. Dala Mfuko anafanya kitu cha kishujaa hapa. Kibailo anasema fungueni, kaeni juu huko, lakini mpira mwepesi unatua mikononi mwa Benedict Tinoko, anaijaza kule Ali Ramadhan, lakini haya bado ni nafasi kwa Kagera. Anaingia Ali Ramadhan, anaipambanisha huko, lakini anacheza head ambayo tari kwa Coastal Union. Mwaterema Na nafasi yake ikichukuliwa na Abdullah Seseme. 11 Hassan Jafari Kibailo anaipambanisha huku nafasi kwa Coastal, lakini Nassor Kapama anafanya ushujaa hapa. Haya, anajaza huku katikati, lakini anaosha na mpira umemalizika. Dakika 90 za mchezo wa VPL umemalizika katika dimba la Kaitaba hapa kwa bao la mapema lililowekwa kwenye kimio na Abdul Suleiman na baadaye kurudi mchezoni Nassor Kapama akisawazisha. Wote waliofunga mabao yaliyoendelea 2 mpaka 3 walitoka bench. Naweza nikasema ni super sub zilifanyika. Alama tatu muhimu kwa upande wa Kagera Sugar. Kocha Juma Mgunda, kocha wa vijana wa Coastal Union kutoka Kaitaba hapa, Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR. Kagera Sugar 3, Coastal Union 1. Kwa heri, jioni njema.